Bana, watu wameonekana kupatwa na maswali mengi wakiuliza kwamba Zuchu yuko wapi? Mbona Zuchu amekuwa ni mkimya kwa kipindi kirefu tangu kuposti picha zake za mwisho pale sikukuu ya Idi. Tunafahamu ya kwamba Zuchu aliweza kuposti picha yake ya mwisho kupitia ukurasa wake wa Instagram pale alipokuwa akitakia Waislamu wote heri ya sikukuu ya Idi ambayo imetulia. Na tangu kwa kipindi hicho kupita cha sikukuu, basi Zuchu hakuweza kuposti chochote kile ambacho kilichokuwa kinachoendelea kwenye maisha yake. Na kinachowafanya watu kuuliza maswali ni kwamba Zuchu yamekuwa sio maisha yake ya kukaa kimya. Zuchu amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao kila baada ya wiki anafanya photoshoot na kuposti pale kupitia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Snapchat. Sasa kwa kipindi hichi Zuchu bwana ameweza kukaa kimya, hajaweza kuposti ile picha yoyote tangu mwezi mtukufu wa Ramadhani na tangu pale alipoishi Waislamu wote sikukuu ya Idi Mubaraka iwe njema kwao. Zuchu hajaweza kuposti chochote kile Zuchu, lakini pia hajaweza kuachia wimbo wowote ule tangu kwa kipindi hicho ambacho kimepita. Sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kwa watu wanauliza kwamba kwa nini Zuchu amekuwa ni mtu ambaye wa ukimya, na watu wameanza kupatwa na wasiwasi, kwani imekuwa sio kawaida ya Zuchu kukaa kimya kwa kipindi kirefu pasipo sababu yoyote ile. Na sasa hivi ukiangalia kwamba game tayari limekisha pamba moto, hasa huko katika muziki wa Bongo Flava, watu wameshaanza kutoa ngoma zao. Diamond tayari ameshatoa wimbo wake, hata pia Harmonize ameshatoa wimbo wake, lakini pia hata Alikiba ambaye ameshirikishwa na BN katika ngoma mpya ya Finally tayari amekwisha weza kutoa ngoma. Sasa watu wanauliza Zuchu, kipi ambacho kinachoendelea mpaka muda huu, mbona yupo kimya sana na si kawaida yake? Cha kufanya sasa hivi sio kusubscribe katika YouTube channel yetu. Mimi naitwa Dimswati, mpaka pale baadaye, bye bye.